Asante.
Miti ambayo imetunufaisha sisi.
Kwa majina naitwa Emile Barnabas Mpasi, ni kaimu mratibu wa maji sekta ya maji mkoa wa Mbeya, lakini pia na kaimu nafasi ya meneja wa RUWASA mkoa wa Mbeya.
Vizazi vijavyo vitaikumbuka sana siku ya leo. Kwa hiyo nimwombe kila mwananchi aliyeko eneo hili,
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo hii ambayo ni tarehe 16 ya mwezi wa tatu, ikiwa ni uzinduzi ya wiki letu la maji kama agizo la Umoja wa Mataifa kwa zile nchi wanachama kwamba kila ifikapo tarehe 22 mwezi wa tatu tunakuwa tuna kilele cha siku ya maji.
kila mwananchi, kama ni mama umekuja na mtoto, panda huo mti ukiwa na mtoto, ili iko siku mtoto atasema huu mti alipanda mama na mimi nikiushuhudia na leo unaninufaisha. Niwaombe sana wakazi wa Kalobe tushiriki.
Lakini kabla ya kilele tumekuwa tuna wiki la maji ambalo linaanza siku 6 kabla ya maadhimisho.
Tunayo mashimo mengi sana na miti ya kutosha kwa ajili ya zoezi hili.
Sisi kama RUWASA kwanza tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunatimiza ile azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani.
Upande huu ukiita hujaona shimo, tunao upande wa pili pia kuelekea kwenye bwawa la mwisho kule, nako ni sisi twende tukapande hiyo miti.
Na Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya mambo haya kwa vitendo.
Hakikisha hujaondoka eneo hili bila kupanda miti.
Amehakikisha kwamba anatupa bajeti kubwa sana Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi yote ile ambayo pengine ilikuwa haijafanikiwa kwa wakati na ile miradi mipya, kuhakikisha kwamba asilimia upatikanaji wa maji mijini na vijijini inakuwa kubwa.
Upande ule pia tunayo miti mingi kabisa kwa ajili ya shughuli hii. Hakikisha unapanda mti kabla ya kuondoka eneo hili kuweka kumbukumbu.
Mpaka sasa tumeweza kuhakikisha kwamba miradi mingi sana imejengwa na vijiji vingi sana vimekuwa vimepata maji kutoka mwaka wa bajeti kufika 25.
Hakikisha umeacha kumbukumbu eneo hili, ardhi hii, lakini jumuiya ya watu wa Kalobe iko siku watakukumbuka kwa sababu ulipanda mti ambao utatufaa kwa wakati ujao.
Hivyo basi sisi kama RUWASA tunaendelea kutekeleza miradi na kuhakikisha kwamba wananchi wetu kule vijijini ambapo ni asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa hawana maji wanapata maji.
Ule wa mwisho nimewekewa pale, nitapanda mimi MC kwa niaba ya
Kauli mbiu ya RUWASA ni
Kauli mbiu ya maji tunasema RUWASA maji bombani.
Watanzania wote.
Na sasa tumeenda mbali zaidi, tumesema maji majumbani.
Ule wa mwisho nimesema niwekee mimi, nitaupanda kwa niaba ya Watanzania wote ambao hawajapata fursa ya kufika eneo hili la Kalobe.
Yaani hatutaki mama atumie muda mwingi sana katika kutafuta maji. Atoke nje akute maji, afanye shughuli zake pale nyumbani, aweze kwenda kufanya shughuli za maendeleo ya kiuchumi.
Tupande miti, lakini tutunze vyanzo vyetu vya maji na zaidi tutunze mazingira yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Emile Barnabas Mpasi.
Hakikisha hujaondoka eneo hili.